Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za biashara. Mbolea ya gharama nafuu ya mifuko milioni 3 iko tayari kuchukuliwa na wakulima wa mashamba madogo madogo kabla ya msimu wa upanzi wa masika. Katibu wa idara ya kilimo Daktari Paul Ronoh amesema mbolea hiyo ya mfuko wa kilo 50 itauzwa shilingi 2,500 kwa kila mfuko. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Serikali imeanza kusambaza mbolea ya bei nafuu ya mifuko milioni 3 kabla msimu ujao wa upanzi. Wakulima wa mashamba madogo madogo waliosajiliwa wamehimizwa kuchukua mbolea hiyo katika mabohari ya Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao na vituo vingine vya usambazaji.
Na kama serikali kuu tumejipanga kwa Wizara wa Kilimo kuhakikisha kwamba wakulima wamepata mbolea wakati inavyotakikana. So hii mbolea yenye tumeanza kusambaza itafika karibu milioni 12.5 kwa sababu mwaka iliyopita tulisambaza mbolea milioni 10.
Wakati huo huo, kampuni ya Airtel Money Kenya imefanya ukarabati madhubuti wa mifumo yake, hatua ambayo ni muhimu katika kulinda mifumo ya huduma za kifedha za kampuni hiyo. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Airtel Money Kenya, Ann Kinuthia Otieno, amesema kwa kugeukia mfumo wa huduma ndogo ndogo, kampuni hiyo sasa itaepusha dosari bila kuathiri utoaji wa huduma.
We then upgraded our systems, and that system upgrade is not only improving the security, because mobile money, of course, you can understand these need to really embrace cybersecurity.
Hatimaye, waziri wa fedha John Mbadi ametetea mipango ya serikali ya kuuza asilimia 15 ya hisa zake katika kampuni ya Safaricom kwa Vodacom ili kupata shilingi bilioni 204.3, akisema mpango huo utaleta thamani kubwa kutokana na uwekezaji huo ambao umekuzwa kwa zaidi ya miaka 25. Mbadi alisema serikali itadumisha hisa za asilimia 20 na viti viwili katika bodi ya Safaricom ambavyo vitalinda maslahi ya umma.
This transaction facilitates the mobilization of significant resources without contracting debts or raising taxes. Honorable members, you'll realize and agree with me that Kenyans have spoken, and the Kenyans spoke in 2024 when they objected to any additional taxes being raised.